الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ضد له ولا نظير له ولا شبيه له ولا مثل له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقى الله وقاه. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. اللهم اجعلنا من الصادقين. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, wasia wa Mola subhanahu wa ta'ala kwetu sisi na wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kwetu sisi na wasia wa masahaba na tabi'ina na ulama na salihina kwetu sisi, pamoja na wasia wangu kwa nafsi yangu na kwetu sote ni kumwogopa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kama qala alqailu: alayka bitaqwa Allahi fi sirri wal alan wa qalbaka nadhifhu min ar-rijsi wad-daran wa khalif hawa an-nafsi allati laysa qasduha siwa al-jam'i fi ad-dar allati hashwuha al-mihan wa ashib dhawi al-ma'ruf wal-huda ولا تصحب هديت من افتتن، فإن ترضى بالمقسوم عشت منعما وإن لم تكن ترضى به عشت في حزن. عباد الله، kumwogopa Mungu subhanahu wa ta'ala ni katika kufuata maamrisho yake Mola subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Mungu subhanahu wa ta'ala ni kuacha makatazo uliokatazwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Mungu subhanahu wa ta'ala ni al-iktharu bin nawafili, ni kukithirisha, kuzidisha, kufanya wingi kujikurubisha na Mungu subhanahu wa ta'ala kwa sunan zake. Takwa ya Mungu subhanahu wa ta'ala ambao ndo wasia wa Mola subhanahu wa ta'ala lilawwalina wal akhirin. Waman ittaqa Allaha naja, yoyote ambaye kwamba atashikamana na kumcha Mungu subhanahu wa ta'ala ataokoka duniani na akhera. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia ittaqil maharim, chunga, ogopa, epuka makatazo ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tushikamane na wasia kama huu wa Mola subhanahu wa ta'ala ili tupate kufaulu katika dunia yetu na akhera yetu. Maudhui yetu ya khutba, tukiwa tumeanza katika khutba iliyopita silsila ama msururu wa khutba ambazo kwamba zitafuata humumu shabab, hamu ama mambo ambayo kwamba yanawatatiza vijana, mambo ambayo kwamba yako katika fikra ya vijana wengi wetu sasa. Tukaanza katika khutba iliyopita swali la kubwa ambalo kwamba vijana wanalo ni kaifa atrukul ma'siya, vipi nitawacha maasiya. Tukaeleza namna gani wewe taamuli yako na maasi ya kwanza, na tasawur anayotakaniwa uwe nayo, fikra na mtazamo ambao kwamba utakana uwe nao wewe Muislamu kwa maasi.
Na mtazamo unaotaka uwe na wewe baada ya ushakuwa umekuwa na raghba ya kuacha maasi. Tukasema kuwa hii peke yake yatosha kuwa ni alama nzuri kuwa Muislamu ama kijana katika hamu zake ni kaifa atrukul maasiya. Hii tayari ni bishara ya khairi, kama tulivyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Ikiwa ile kitu kibaya unachokifanya cha kukera, cha kuudhi, cha kufanya utake kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hii ni katika alama za imani. Hamu nyingine ambayo kwamba vijana wengi wanayo, ambayo ndio itakuwa maudhui yetu ya leo, kaifa adbitu shahwati, vipi nitaidhibiti shahwa yangu, ama vipi nitazidhibiti shahwa zangu. Pengine tutilie mkazo tena, kwa nini tumeangalia fikra za vijana? Tumesema kwa vijana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mahali tofauti tofauti amewa identify peke yao baada ya kuwahutubia umma wote, lakini wao wakahutubiwa peke yao mahali kadha na kadha katika hadithi na katika aya. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala akawasifu vijana katika Suratul Kahfi akisema, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, kuwa ni mabarobaro, ni vijana. Na statistics zaonyesha, hisabu zaonyesha kuwa population ambao kwamba ukiangalia nisba percentage ya wanaoishi ulimwenguni katika Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nisba zaidi ya 50% walioko hai wanaoishi ni vijana, kando na watoto na watu wazima, wengi zaidi ni mabarobaro. Kwa hivyo ni muhimu sana khutba zinazotolewa, mawaidha yanayotolewa, darasa zinazotolewa ziwe zaidi zitawaelekea wao, kwa sababu sisi vijana ndio wengi katika mujtama. Tukibadilika sisi na mengi yatabadilika, yatakuwa ni mazuri. Kwa hivyo khutba ya leo tumesema ni kaifa adbitu shahwati, namna gani, vipi mimi nitaweza kuidhibiti ama kuzidhibiti shahwa zangu. Kwanza, ni nini maana shahwa? Ni nini maana ya shahwa? Shahwa ni matamaniwa. Shahwa ni desires, tena naweza kusema strong desires ama arraghba shadida lishay, kuwa wewe una raghba, wataka sana kufanya kitu fulani, ama ni almailu, mailu nafsi ila shay, nafsi yako kumili katika kitu fulani. Na shahwa ziko aina nyingi sana. Kuna shahawat mahmuda na kuna shahawat madhmuma. Kuna shahwa ambazo kwamba mtu husifiwa akiwa nazo, na kuna shahwa ambazo kwamba mtu hutukanwa ama humtukanisha aliyekuwa na shahwa kama zile. Lakini kabla kuzungumza kuwa vipi utazidhibiti shahwa kama hizi, kwanza lazima ufahamu shahwa ni nini. Kisha ukishafahamu shahwa ni kitu gani, ni lazima uwe na tasawur ya kisawa katika shahwa. Shahwa ni fitra, ni umbile Mola Subhanahu wa Ta'ala ameliweka katika nafsi zetu sisi wanadamu. Umbile kama hili ndo la kufanya wewe utake kula, ndo la kufanya wewe uoe, ndo la kufanya wewe uinuke ufanye kazi, ndo la kufanya wewe uende usome, ndo la kufanya wewe ulale. Kwa hivyo hii shahwa ama desire ya kufanya kitu ni Mungu amekuweka ndani yako, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka ufahamu kuwa amekuwekea shahwa kama hii kwa ghaya jamila, kwa ghaya nabila, kwa ghaya rafia, kwa lengo kubwa, kwa lengo tukufu, kwa lengo lililoko juu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akajalia ndani ya nafsi zetu kuna kitu chaitwa shahwa. Na shahwa ni kama vile tunavyoambiwa kuna vitu huwa vina ncha mbili, ukitumia upande huu ni nzuri, ukitumia upande huu ni mbaya. Na vile vile shahwa yako ikiutumia katika njia nzuri itakupeleka peponi, na ikiwa wewe utatumia shahwa yako kufanya inachokuambia shahwa yako itakupeleka motoni. Kwa hivyo kwanza kabisa nataka uwe na fikra na tasawur kuwa shahwa si kitu kigeni, ni kitu cha kawaida. Mungu amekuumba nacho, ni wewe vipi utataamal nacho. Ndio maana hata katika unwani ya khutba hatukusema kaifa uzilu shahwati, vipi nitaondoa shahwa yangu, ama vipi nitaepuka na shahwa, kwa sababu huwezi kuepukana nayo, ni kitu unacho ndani ya maumbile yako.
Swali ni kuwa kaifa tadhbitu shahwataka? Shahwa unayo, ukubali kuwa unayo, vipi utaidhibiti? Vipi utaicontrol? Vipi utaistraighten? Wewe utakuwa ni mwenye kuinyosha shahwa yako isiende kombo. Kwa hivyo swali si kwa vipi nitaondoa shahwa katika umbile langu. Huwezi kuondoa shahwa. Ukiondoa shahwa hutoweza kula wewe. Ukiondoa shahwa hutoweza kuoa, hutoweza kuzaa. Ukiondoa shahwa hutoweza hata kusoma, huwezi kufanya kazi. Kwa hivyo shahwa kuwepo katika miili yetu ni dharura, la budda minhu. Lakini vipi utaicontrol, vipi utaidhibiti, vipi utaipeleka namna anavyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo shahwa tumesema kwanza uwe na tasawur namna hiyo. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Yule ambaye kwamba atadhulumu, kwa maana atavuka mipaka, atafanya maasi, atamaasi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataingia katika maharim ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atatanguliza maisha ya dunia kuyapenda, basi huyu makao yake na mwisho wake fa innal jahima hiya almawa. Kisha akasema muqabil wa pili, wa amma man khafa maqama rabbih, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, yule ambaye kwamba atamuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ataogopa siku atakaosimamishwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba ataulizwa kwa kila alichokifanya kidogo na kikubwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Yule ambaye kwamba atasimama mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ataogopa mawqif kama hiyo. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, na akaikataza nafsi yake kwa matamanio yake, basi huyu makao yake fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allahumma ij'al ma'wana ila al-janna. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie makalio yetu na marejeo yetu, mapumziko yetu iwe ni katika Darun Naim, Darus Salam, Darul Janna. Amin ya Rabbal Alamin. Kwa hivyo shahwa ukiifuata ikakupoteza utakwenda motoni. Ukiipinga ukashindana nayo ukaidhibiti itakupeleka peponi. Ni wewe mwenyewe kuchagua wataka kitu gani. Shahwa kama hizi ziko aina nyingi sana. Kuna shahwa ya wewe kutaka kukusanya mali. Kuna shahwa ya wewe kutaka kuondama kufanya kitendo cha ndoa. Kuna shahwa ya wewe kutaka cheo, hata kama hupati pesa wataka tu kuwa wewe uitwe chairman, wewe wataka tu uitwe imam hata kama huna mshahara, wataka tu wewe uitwe ustadh hata kama pengine hujaandikiwa mshahara katika madrasa kama ile, ama uitwe headmaster. Yani wewe wapenda pride, wapenda cheo. Hii pia ni shahwa. Na katika shahwa mtu kupenda kutokufa, mtu ataka yeye aishi tu, hataki kufa. Na zote hizi ni vitu vizuri na vitu vibaya. Wewe kama wataka kufa, huna shahwa ya kuogopa kufa, ukiwa mgonjwa utakwenda hospitali. Wewe kama huna shahwa ya kupata pesa utofanya kazi. Kama huna shahwa ya kuondama hutopata watoto, hutooa. Kama huna shahwa. Kwa hivyo shahwa ina uzuri na ina ubaya wake. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kama vile ametupa sisi wanadamu shahwa, na shahwa hiyo amepatia wanyama. Wanyama wawe ni mbuzi, ni ngamia, ni simba, wote wana shahwa. Tofauti ni kuwa mwanadamu amepawa shahwa kisha akapawa na akili. Kisha hakutosheka na akili peke yake, Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaongozewa na wahyi ambapo kwamba itamuongoza katika maisha yake, vipi ataidhibiti shahwa yake. Shahwa yake iwe katika mizani, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa hivyo tofauti ya mimi mwanadamu na mnyama, mimi niko na shahwa, yeye ana shahwa. Mnyama ataka kula, mimi nataka kula. Mnyama ataka watoto, mimi nataka watoto. Mnyama ataka kulala, mimi nataka kulala. Lakini tofauti, mnyama hana guideline, mnyama hana catalog, mnyama hana sheria za kumuongoza na hana akili ya kujua kuna sheria kuifuata. Wewe mwanadamu, Mungu amekupa shahwa kisha akakupatia akili, kisha akakupatia shahwa, akakupatia wahi kuongoze. Na ndio maana ukisoma katika fiqh utaambiwa katika sharti za swala alislamu watamyizu walaqlu. Kwanza sharti za saumu alislamu, sharti wujubu saum alislamu watamyizu walaqlu. Ukienda hija vile vile, ibada yoyote ili iwe wajibu kwako Lazima uwe Muislamu, lazima uwe mpambanuzi, waweza kupambanua baina una akili, na kisha uwe baligh wa aqil. Kwa maana kuwa mtu akiwa ni mwandazimu hata kama haswali hana lawama kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama ni mwandazimu kama hafungi hana lawama kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo al-aqlu ndio manatu taklif. Kuwa na akili ndio sababu ya wewe kuambiwa hii ni wajib, hii ni haramu, hii ni makruh, hii ni mubah. Ndio maana wanyama hawana taklif na wanadamu wasio na akili pia hawana taklifu. Lakini shida, aibu na tatizo ni wewe mwanadamu. Mungu amekupa shahwa, akakupa na akili, akakupa na mtume na Qur'ani na sunna ikuongoze, kisha ukaishi maisha kama ya mnyama ama maisha kama ya mwandazimu. Mnyama akitaka kufanya tendo la ndoa haulizi ni ndugu yake, ni halali, ni haramu, kuna ndoa, hakuna ndoa, atakwenda atafanya kitendo chake. Mnyama akitaka kula haulizi shamba hili ni la nani, nyasi hizi ni zetu si zetu, atakula madamu njaa yake itashibika. Na wewe ikiwa mwanadamu akili yako iko hivyo, ukisikia njaa utaiba cha mtu ule, ukisikia njaa utachukua cha ndugu yako ule ambacho si chako, utakuwa huna tofauti wewe na mnyama. Inhum kal an'ami bal hum adall. Katika aya nyingine Mungu asema wayakuluna kama ta'kulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum, wala kama wanavyokula wanyama, kwa maana wala bila mipaka, wala bila kuchunga haramu, wala bila kuangalia hii ni halali ama ni haramu. Mnyama vile vile mambo yake yani hana mwongozo katika maisha. Lakini wewe ikiwa una mwongozo, waambiwa kuna nikaha, ndiyo shahwa unayo ni kitu kizuri, lakini Mtume amekwambia oa, Mungu amekwambia oa, fanya kwa halali upate thawabu, uwe kila ukifanya upanda daraja kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ufike katika siddiqina na shuhada. Hii ni daraja wapanda, wafanya lakini kwa halali. Wewe ukaamua uwe mnyama, ufanye huku wapata dhambi, bali adal kuliko mnyama. Mnyama akifanya hana dhambi, wewe ukifanya wapata dhambi, washuka asfala safilin. Kwa hivyo ni wewe mwanadamu ujiangalie na shahwa yako, wataka kuishi maisha ya mwanadamu karimu ambaye kwamba baada ya kupewa wahi akajihifadhi na maasi akawa kama malaika, kuwa yeye ni wale ambao kwamba hawafanyi maasi isipokuwa wakiteleza, ama uamue uwe kama mnyama, wayakuluna kama taakulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto. Ikhwata al-iman, sitaki kufanya mukaddima kuwa mrefu, nataka tuende katika namna gani utadhibiti shahwa zako, lakini ufahamu tena ufahamu sana kuwa shahwa yako ni kitu cha kawaida na ni kitu chaweza kudhibitika, na kuwa wewe ukifaulu kudhibiti shahwa zako utafaulu katika maisha yako ya dunia na akhira. Iliwahi kufanyika research katika university ya Stanford University iliyoko Amerika. University hii ya zamani takriban iliasisiwa 1890s kama si 1892. Katika university kama hii kulikuwa na psychologist akiitwa Walter Mischel. Alikuwa ni psychologist, akataka kufanya research fulani, utafiti fulani, bahthi fulani, kuangalia namna gani mwanadamu akizuia kitu anachokitaka akisikipate, je, ina taathiri katika maisha yake ama haina taathiri? Bachukuliwa watoto wadogo takriban 100, wakawekwa katika holi kubwa, kila mtoto akapawa halwa, yani kitu kitamu, peremende ambapo kwamba wote waipenda peremende kama ile. Yule researcher akawaambia, mimi natoka dakika 15, nikirudi hapa yule ambaye kwamba hakuila peremende yake ama kile kitu kitamu chake nitamuongeza ya pili, na yule ambaye kwamba ataila basi shori ashakosa, amepata chake amekwenda. Ikiwa ataka ya pili, hii ya kwanza usiile mpaka after 15 minutes, mpaka nirudi. Akatoka, watoto wakabaki kwenye holi, wako ambao kwamba ni madhaifu pale pale alipotoka pap wakala. Wengine wakainuka, grupu ya pili watembea, wajizuia, wajaribu kujipurukusha purukusha, kukimbia kimbia, dakika 15 zimalizike, wakajipurukusha purukusha, mwisho wakashindwa, wakala. Wakabaki wachache ambao kwamba walijizuia hawakula ile peremende. Hawa watoto wazungu wakifanya research, wachukua data, wachukua majina ya watoto, wachukua huyu mtoto atoka mtaa gani, kabila gani, region fulani na kadhalika, paka utajua huyu mtoto baada ya miaka 40 ukimtaka utampata yuko wapi, kama yuko hai, kama amekufa amekufa. Akachukua data ikawekwa Na hii research iliwekwa katika magazine 1972. Baada ya miaka 40 mtafiti akaja na grupu yake kuangalia wale watoto 100 hali yao sasa ni vipi. Washaweka group tatu, ya kwanza walikula pale pale, wa pili wakajizuia zuia mwisho wakala, watatu hawakula mpaka walipopewa ya pili. Ikatokea kuwa wale watoto ambao kwamba hawakula zile peremende katika maisha yao ndo walifaulu zaidi, katika maisha yao ndo walikuwa na achievements, injazat, mambo yenye yani wali finish, walimaliza mambo ya kufaulisha katika maisha yao mengi sana. Ikibitika kuwa mtu kila akiweza kuzuia shahwa yake, kila atakuwa na control na nafsi yake. Kwa hivyo hii ni research imefanywa na wale wao, wameona kuwa mtu akidhibiti nafsi yake ni sababu ya kufaulu katika maisha. Wao hawana maisha ya akhira, maisha ya dunia. Sisi Qur'ani na sunna za hadithi na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha kuwa wewe ukidhibiti nafsi yako utafaulu, na ibada zote za kufundisha wewe vipi utadhibiti nafsi yako, kuanzia saumu. Saumu nini? Al-imtina'u min al-akli wash-shurbi wa ghayriha min al-muftirati min waqtin ma'lum ila waqtin ma'lum. Wewe kujizuia, ama al-imsaku ama al-imtina, kujizuia na kujikataza kutokamana na kula na kunwa kutoka wakati maalum mpaka wakati maalum, yani wajizuia na vitu ambavyo asili yake ni halali, wafaa kula, lakini ukajizuia. Waona biriani, pilao, ice cream, lakini ni mchana Ramadhani umekatazwa, ukazuia nafsi yako usile. Hii ni tarbia Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatia, na baada Ramadhani uweze kujizuia na haramu. Hapa umejizuia na halali, baada ya Ramadhani uweze kujizuia na haramu. Kwa hivyo dini yetu yote shaair zake, ibada zake ni za mdhibiti mtu vipi atazuia shahawa yake. Saidna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu iliyopokea katika hadithi akasema, mwanzo kuna hadithi Saidna Anas apokea kwa Mtume, Mtume asema inna minash-shahwati an ta'kula kulla mashtahaita. Kwa maana alhadith, katika shahwa ni wewe kila ukitaka kitu ule, kila ukitamani kula. Saidna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alimuona Saidna Jabir siku moja. Saidna Jabir yuaja nyumbani, yuaelekea toka sokoni, ambeba pande la nyama. Saidna Umar akamuuliza, ma hadha? Jabir akamwambia, ishtahaitu lahman fashtaraitu, nimetamani kula nyama nikanunua. Saidna Umar akamwambia qaida dhahabia, aw kullama ishtahaita ishtaraita ya Jabir, aw kullama ishtahaita ishtaraita ya Jabir, je, kila ukitamani kitu utanunua? Ikiwa siku huna pesa, ikiwa siku hakiko dukani utafanya nini? Kwa hivyo hii ni kaida kuwa si kila kitu ukitaka ukifuate, na yaanza kuanzia watoto wadogo. Ukimlea mtoto wako, umempa chakula nyumbani, amekunwa juice nyumbani, umempa cha kutaka nyumbani, ukampa kama nyumbani viko vitu, ba mimi nataka, nasikia uchungu uchungu, nataka hivi, nataka kadha, kisha wewe kila unachokitaka wampatia. Leo uko, kesho hauko. Leo unacho, kesho huna. Akika kesho ukimkataza atakuona wewe si baba mzuri. Kesho ukimkataza kosa nyumbani atakwenda kuiba. Yote ni kwa sababu hukuweza kuidhibiti shahawa yake kuanzia akiwa mdogo. Sisemi usimpatie mtoto mazuri, mpatie, lakini kuwa na control. Ukimpatia kwa nini wampatia, na ukimkataza kwa nini wamkataza. Kwa hivyo takana udhibiti shahwa kuanzia mtoto wako anapozaliwa, kuanzia unapomlea, umwambie hichi ni sawa, hichi wataka, lakini si dharura, waweza kuvumilia, ngoja nitakununulia kesho. Ajifundishe namna gani nitajizuia. Si kila kitu. Kuna watu waona ni fakhri ama kuona yeye ni baba mzuri kwa mtoto wake, anachokitaka ampatia. Hii ni hatari sana. Leo unacho, kesho huna. Leo uko, kesho hauko. Mtoto hujua atafanya nini. Mzoeshe kuwa kuna siku iko, kuna siku hakuna. Kama vile Mungu amekuzoesha wewe, kuna siku utakula, kuna siku utafunga na kiko na huruhusiwi kula. Kwa hivyo hii ndio mafhumu yatakana iwe tuifanye, yani tuirasikh katika mafhumu zetu za kufikiria na namna tafkir. Wakati umekwenda, lakini tuangalie hizi shahwa tulizotaja. Ziko aina nyingi. Tumesema kuna shahwatul jinsi, shahwatul mali, shahwatul jah na shahwatul baqa fi dunya. Shahwatul mal, Mola Subhanahu wa Ta'ala pia ametaja shahwa katika Qur'ani. Ametuambia katika Qur'ani, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati.
Wanadamu wamepambiwa kupenda shahawati. Mungu ndio amekuumba hivyo, utapenda wanawake. Angalia, Mungu ameanza kwanza, zuina linnasi hubbu shahawati minan nisa, kwa maana wanawake ndo shahwa kubwa ya kwa mwanadamu na wanawake ndo fitna kubwa kwa mwanamume. Mtume akasema katika hadithi nyingine, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa, sikuacha baada yangu mimi fitna ambayo kwamba ni haraka zaidi kuangamiza wanaume kama wanawake. Mwanamke ni fitna, na mwanamke ni mtu mzuri, haina maana kuwa ni fitna, kwani hata wewe mwanamume ni fitna, hata wewe mwanaume pia ni fitna kwa mwanamume, kwa mwanamke. Kwa hivyo usiosikie kwa mwanamke ni fitna kuona ni kwa yeye asili yake ni mtu mbaya. Mungu amemuumba ni mtu mzuri, ameumba ni kiumbe ambacho kwamba ma akramahunna illa karim wa ma ahanahunna illa laim. Wanawake ni watu watukufu, ni watu wana heshima, ni watu kwamba wana hadhi katika dini yetu. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanamume kuwa ni dhaifu mbele ya mwanamke, kuwa hawezi kujizuia isipokuwa ikiwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhifadhi. Kwa hivyo wanawake ni fitna, lakini ni fitna pia inaweza kuwa ni kheri. Umefitiniwa kupenda wanawake, oa, usizini. Khairu ummati aktharuhum nisaan. Mtume asema bora katika umma wangu ni yule mwenye wanawake wengi kwa halali. Wewe mwanamume wajiona huwezi kujidhibiti, una mke mmoja lakini waenda kufanya machafu, oa. Mungu amekufungulia njia ya kuoa. Umetosheka na mmoja, tosheka, lakini usiwe ni mwenye kutafuta haramu. Shahawa yako itekeleze kwa njia ya halali. Minan nisai wal banina, mwanadamu hupenda watoto, wal qanatiri, pesa na dhahabu, farasi ambao kwamba farasi yani wazuri, kwa lugha leo ni magari aina aina. Watu wapenda, kila mtu apenda manyumba, maploti, mashamba, villa na kadhalika. Mwanadamu ameumbwa apenda vitu kama hivi, lakini mwanadamu pia atakiwa adhibiti shahwa yake. Jambo la kwanza tumesema katika kaifa tadhbitu shahwataka ni uwe na tasawur sahih. Na tasawur ni kama tulivyotaja, shahwa ni kitu kizuri na shahwa yawezekana kudhibitika, waweza kuidhibiti. Sio kwa Mungu amekupatia kisha akakufanya wewe huwezi kuidhibiti. Mungu amekupa kisha akakupa na uwezo. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Mtume katika hadithi asema, atadruna manil mu'min, mwamjua ni nani mu'min? Mtume akajibu, almu'minu man aminahu an-nasu fi amwalihim wa anfusihim, ama katika riwaya nyingine wa a'radihim. Kisha akasema wal muslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kisha akasema wal mujahidu man jahada nafsahu, ama katika riwaya nyingine wal mujahidu man jahada hawahu. Mwisho wa hadithi akasema wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Kwa hivyo nukta iko hapa, tuache mu'min na muslim na muhajir, tuangalie mujahid. Mujahid, almujahidu man jahada nafsahu, almujahidu man jahada hawahu. Kwa sababu asasi ya jihadi ni wewe kuipinga nafsi yako katika matamanio yake. Inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Kwa hivyo takana utambue kuwa jihadi kubwa ni wewe kuicontrol nafsi yako, idhibiti nafsi yako. Usiwe kama wale Mungu aliokemea akasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, kwa wewe Mungu wako ni hawa yako. Ukitaka kula wala, huna njaa lakini wataka tu kula. Mungu amekwambia ule wakulu washrabu, lakini akwambia wala. Mungu amekupatia shahwa ya kula na kunywa, lakini akakwambia wala tusrifu, usifanye israfu. Akakwambia kula lakini usile kama wanyama, wayakuluna kama taakulu an'amu wanaru mathwan lahum. Kwa hivyo kula ni shahwa, kunwa ni shahwa, lakini zidhibiti na uzicontrol na uzilinde. Jihad yako wewe ni vipi? Wakati wataka kuzungumza na hakuna maana mazungumzo yako usizungumze, kuna shahwa inaitwa shahwatul kalam. Mtu apende kuzungumza, hakuna la maana, lakini watu wamenyamaza, yeye ataka tu kuzungumza. Na Mtume asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, sema tamka khairi ama nyamaza. Kwa hivyo kuna shahwatul kalam, shahwatul jah, zote hizi ni shahwa mwanadamu atakaniwa azidhibiti. Njia ya kudhibiti shahwa hizi ni kuwa na suluk qawim, kuwa na namna ya kujidhibiti na shahwa kama hizi. Njia ya kwanza kabisa ni wewe kukithirisha ibada. Njia ya kwanza ya kujikataza na kujiepusha na matamaniwa ni kukithirisha ibada, hasatan saumu. Mtume asema ya ma'shara shabab, mathalan shahwa ya kuoa, shahwa ya kufanya kitendo kichafu, ama shahwa ya kuundama kwa jumla, iwe ni kihalali ama haramu.
Mtume ametuambia kuidhibiti shahawa kama hii. Dawa yake ya Mtume atuambia, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye kwamba aweza kuoa, kwa maana anazo pesa, aweza kuoa, aweza kufanya shughuli. Si una pesa lakini huwezi, usioe kwa mtazamo mwanamke wa watu. Man istata'a minkum alba'ata, waweza, gharama unazo na uwezo wa kufanya unao. Wa ila ikiwa huna uwezo ukaoa mwanamke wa watu na huna uwezo ni haramu. Man istata'a minkum alba'ata hii ni dawa ya kwanza kudhibiti shahawa zako. Na atakaniwa mtu afanye haraka kuoa kijana. Watu wengine wataambia mbona hujaoa mpaka nijenge apartment yangu? Mbona hujaoa mpaka ninunue gari langu? Mbona hujaoa mpaka ninunue shamba langu? Utaoa lini? Kiama chaja karibu. Watu waoa, wewe ukaa mpaka maisha huwa haimaliziki kupangika. Ndiyo muhimu mtu apate kazi, lakini maisha kupanga huwezi kumaliza. Kuna watu waenda Arabuni kila leo warudi, lakini bado sijajenga nyumba. Iko wapi tawakkul kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Iko wapi hadithi ya Mtume aliyosema haqqun ala thalathun haqqun ala Allah, watu watatu ni haki, ni wajibu kwa Mungu kuwaruzuku. Mmoja wao ni yule ambaye kwamba ameoa kwa lengo la kujihifadhi na haramu. Mungu atakupa riziki. Kwa hivyo oa, usiogope kuoa kwa sababu ya riziki. Oa na Mungu atakupatia. Tafuta kazi, lakini useme mpaka nipate kadha, mpaka niwe na kadha, mpaka nimalize PhD. Maisha yaenda, utazaa wewe mtoto wako badala ya kuwa mtoto atakuwa ni mjukuu, utapelekana naye mbio na huna mbio za kwenda nazo. Kwa hivyo dawa ya kwanza Mtume asema ili udhibiti shahawa zako, oa. Dawa ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikiwa huwezi kuoa, hii ni level 2. Level 1 ni uoe. Level 2 basi funga. Faman lam yastati' fa alayhi bisawm wa ghairihi min alibadat. Saumu ni moja na ibada zingine. Ikiwa huwezi kuoa, ambao number 1, number 2 funga, kwa sababu fa innahu lahu wija. Na kwa sababu saumu na swala, Mtume Mola asema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wewe ukiwa waswali, ile swala yako itakukataza kufanya maovu. Kwa hivyo dawa ya kwanza ni kuoa katika shahwa. Dawa ya pili ni kufanya ibada kwa wingi, kukithirisha ibada. Dawa ya tatu ni wewe kulazim majalis ya ilmu. Kwa nini majalis ya ilmu? Kwa sababu kwenye ilmu ndo utajua nini halali nifanye, nini haramu niwache. Kwenye ilmu ndo utajua shahwa ni nini, shahwa yadhibitiwa vipi. Kwa hivyo ewe kijana, dawa ya kwanza kuoa, dawa ya pili kukithirisha ibada, kufunga na swala na zingine. Dawa ya tatu ni wewe kulazim majalis, kulazimiana majalis ya ilmu. Katika majlis ya ilmu ndio utajua nini halali nifanye, nini haramu niwache. Jambo lingine, suhubiana na watu wazuri. Wewe maisha yako kaa kusuhubiana na watu wazuri, kwa sababu watu wazuri ndio watakupatia shahwa nzuri na watakuongoza katika kusuhubiana. Washib dhawil ma'rufi, ama washab dhawil ma'rufi wal huda, wala tashab hudita man iftatan. Fungamana na watu wema, watu wenye uongofu, utafaulu. Wala tashab, wala usifungamane na watu waliofitinika. Watu waliofitinika ni watu ambao kwamba hawana qanaa, hawana kutosheka. Akwambia kisha Imam al-Haddad, fa in tarda bil maqsumi ishta mun'aman, ikiwa wewe utadhibiti shahawa yako utatosheka, sio kwa wakati wataka kula wataka kula, wataka nyumba wataka nyumba na huna. Fa in tarda bil maqsumi, umeridhika na kile ulichogawanywa wewe, ishta mun'aman. Alqana'atu kanzun la tafna. Qanaa, kutosheka, satisfaction kwa wewe watosheka ni kitu, ni kanzi kubwa sana. Fa in tarda bil maqsumi ishta mun'aman wa in lam takun tarda, ikiwa wewe huridhiki na ulichopawa, ishta fi hazan, maisha yako utaishi katika huzuni. Mbona sina hichi, mbona sina hichi, mbona fulani ana hichi, mbona fulani hana hichi. Kwa hivyo utakana uishi maisha ya qanaa, ni dawa katika kudhibiti shahwa yako. Dawa nyingine katika kudhibiti shahwa yako ewe kijana ni kufumba macho yako. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Mungu atuamrisha tufunge macho yetu, na vile vile wanawake yaghdudna min absarihinna, wanawake pia wafunge macho yao, kwa sababu awalu shahwa na alqudumu fi shahwa ni macho yako. Kitu utakiona ndio kitamani, lakini kwa macho yako utafunga, uko mbele yako, msikitini, darasani, nyumbani, kwa mke wako, kwa wazazi wako, huna tatallu, huna wewe. Wala tamuddanna ainaika, Mtume alikataza ambao wala tamuddanna ainaika, usiwe macho yako umeyakodoa tu, angalia fulani anjenga, Fulani ana ploti, fulani ana gari, fulani ana simu hii. Utaishi na karab, utaishi na huzun, utaishi na humum. Ishi, angalia chako wewe, angalia kile ulichonacho na uridhike nacho. Kwa hivyo njia ya kuzuia shahwa ni kufunga macho yako. Njia ya kuzuia shahwa ni kufunga fikra zako, usifikirie shahwa. Na kufunga fikra ni kufunga wakati wa faragha. Usijiweke kijana huna free time nyingi, umemaliza kuswali huna la kufanya, baada al-maghrib huna la kufanya, baada al-fajri waangalia series. Yani una free time nyingi. Kila free time ikiwa nyingi, kila fikra zitakuwa nyingi, na fikra waweza kuzidhibiti na ukashindwa kuzidhibiti. Na ukishindwa kudhibiti, simu una mkononi, tab ziko mkononi, utaangalia mambo hayafai, fikra zishakuja, faragha imekuja, faragha ikaleta fikra, fikra ikapeleka macho kuangalia, macho ikapeleka moyo kutaka, na mkono kufanya, na mguu kuenda, na vitu vingine vikafanyika, zote kwa sababu ya faragha. Kwa hivyo dawa nyingine ya kudhibiti shahawa zako, kijana mwenzangu, angalia zile free time zako uzi occupy. Kama una free maghrib na isha, njoo msikitini usome hizbu ya Qur'ani. Alfajiri soma hizbu, ama mahali kuna darasa ya ilmu nenda kasome alfajiri, magharibi, adhuhuri, ama tafuta kazi ufanye. Usiwe una free time nyingi, afadhali yani jipange. Kama hujipangi maisha yatakupangia. Kwa hivyo dawa ni kuwa wewe angalia wakati wa faragh. Kitu faragh ni kitu kibaya sana, mtu kuwa free, idleness, huna cha kufanya ni kitu kibaya sana. Kama hutaupangia wakati, wakati utakupangia cha kufanya, ama utapangiwa na marafiki zako. Kwa hivyo shikamana na watu wema kama tulivyosema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Kushikamana na watu wema ni njia ya mtu kudhibiti nafsi yake. Ibada pia tumesema ni njia ya kudhibiti nafsi zako. Mungu asema wasta'inu bisabri wassala, jisaidieni kwa kuepuka madhambi, kwa kuepuka fitna, kwa subra na swala. Swala ni ibada, kila ukikithirisha ibada kila utahifadhika na maasi. Katika njia zingine za kudhibiti shahwa, Mtume atuambia katika hadithi alipotua kutuambia, muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in, waamrisheni vijana wenu kuswali wakiwa na miaka 7, kisha wakifika miaka 10 anzeni kuwapiga na kadhalika. Mwisho akatuambia wakifika miaka 10 farriqu bainahum fil madaji. Watoto na watoto wako wa kiume na wa kike wakifika miaka 10 watoto waeke kulala separate. Usimweke mtoto wa kike na wa kiume washafika kurubia miaka 10 bado walala godoro moja. Si katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waeke walale hata ikiwezekana room kando kando, kwa sababu macho, fikra, sheitani huwezi kujua atampeleka wapi fikra za mtoto. Kwa hivyo mtoto akishaanza kukua, mwili ukishaanza kuumbika, kijana wa kiume kando, kijana wa kike kando. Haya ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallam. Leo sisi wacha miaka 10 watu wakuwa katika nyumba, afadhali ingekuwa ni ndugu wala pamoja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afadhali ingekuwa ni ndugu, utaona family utaambiwa wala pamoja room moja, ama wala sitting room wote pamoja. Hawa ni ndugu, utaambiwa ni cousin, lakini wanaendelea pamoja. Anna lana hadha, imetoka wapi sheria hii? Malakum kaifa tahkumun. Mungu subhanahu wa ta'ala ametukatazia mambo haya. Wewe ushabaleghe miaka 20, miaka 30, hati tumeleka pamoja, hatudhuriani sisi. Uleleke pamoja, mweleke mbalimbali. Mungu ameweka sheria yake. Ajnabi ni ajnabi na mahram ni mahram. Ndugu ni ndugu, cousin ni cousin. Cousin anaweza kukuoa. Leo sisi tunasema Mtume ametuambia ndugu mama moja baba moja miaka 10 tu waeke kando kando. Sisi leo nyumba zetu nyingi wanaume wakubwa na wanawake wamebaligh, si ndugu bali ni cousin, wengine jirani, hata si cousin. Waingiliana, mwanamke hana hijabu, wakwambia tushazoea, lakini angalau atakuja mwingine atavaa hijabu. Yule hukuvalia hijabu, mimi anavalia hijabu ya kazi gani? Mmemdharau sana yule, hawezi. Kwa hivyo haya yote ni kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi. Mola subhanahu wa ta'ala aturuzuku kuepuka shahwa. Nikimalizia mazungumzo yangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, asema urida alayya awwalu thalathatin yadkhuluna aljanna. Mtume asema nilionyeshwa ama nimeonyeshwa maono ya kuwa watu watatu wa kwanza watakwenda peponi.
Akasema amma al-ula, amma al-awwal, wa kwanza ni shahidi. Wa pili akasema ni afif. Afif nani? Sikia mtu afif. Asemaje katika sura at-Tahrim? Afifat, yani wa Maryam ibnata, katika sura at-Tahrim asema wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitin. Katika aya nyingine kueleza kwa watu kuwa hata Maryam jina lake aitwa Maryam al-Afif, Maryam alojichunga na haramu. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa. Afaf ni wewe kujizuia na haramu. Mtume akasema wa kwanza shahidi, wa pili anayeingia peponi ni mtu afif ambaye kwamba ajizuia na haramu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ifa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala apatie banati zetu na vijana wetu ifa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie sisi wanaume na wanawake ifa. Akasema watatu mutaaffifun. Afif ni yule ajizuia na haramu. Mutaaffif ni yule ambaye kwamba ajizuia kuombaomba. La yasaluna an-nasa ilhafa, hawaendi kuombaomba na wao wahitaji, lakini hawaonyeshi watu kwa wahitajia. Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku uwezo katika kudhibiti shahawa zetu. Khulasa ya khutba tumesema, kwanza uwe na tasawur nzuri katika shahwa ni nini maana yake. Pili, ufuate step hizi vipi utaidhibiti shahawa yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafiki kudhibiti shahwa, kwa sababu kutodhibiti shahwa na kufuata matamaniwa ndio yaleta joto kali kama hili, ndio yaleta kukosekana mvua kama hii. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie mvua ya rahma, mvua ya baraka, mvua ya khairi na tuhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ضد له ولا نظير له ولا شبيه له ولا مثل له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقى الله وقاه. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. اللهم اجعلنا من الصادقين. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, wasia wa Mola subhanahu wa ta'ala kwetu sisi na wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kwetu sisi na wasia wa masahaba na tabi'ina na ulama na salihina kwetu sisi, pamoja na wasia wangu kwa nafsi yangu na kwetu sote ni kumwogopa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kama qala alqailu: alayka bitaqwa Allahi fi sirri wal alan wa qalbaka nadhifhu min ar-rijsi wad-daran wa khalif hawa an-nafsi allati laysa qasduha siwa al-jam'i fi ad-dar allati hashuha al-mihan.
Wa ashib dhawi al-ma'ruf wal huda wala tashab hudita man iftatan fa in tarda bil maqsumi 'ishta mun'aman wa in lam takun tarda bihi 'ishta fi hazan. Ibadallah, kumwogopa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika kufuata maamrisho yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuacha makatazo uliokatazwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-iktharu bin